Yes, karibu Aje Farms, mashamba yanayotembea. Tunalima sawa, lakini masoko yako wapi? So tuko na Binani vile. Binani. Mama nani mama?
Mama Regina.
Mama Regina ule pale mama wa mama hawako nyuma. Sio kwamba hapa ni wanaume ndani ya soko kuu la Kahama. Sio wanaume tu peke yake. Kina mama pia wako katika kuhangaika na kuhakikisha kwamba wanakuwa si tegemezi kwa wenza wao, kwa familia zao, kwa taifa. Bali unaona hapa anapiga pesa hapo. Unaona anapiga pesa, sio masiala. Unaona mwanamke ni mwanamke superwoman, mwanamke shujaa, jasiri ambaye anaacha kuacha kukaa nyumbani na badala yake anaenda kujishughulisha na anapata kipato halali. Kama unavyoona hapa tutapiga naye story kuhusiana na biashara yake ya nafaka. Hicho tumsubiri kwanza amalize mambo yake ya biashara. Unaona yuko busy anapiga hesabu hapo, calculator na pesa inaingia. Kuanzia asubuhi anahesabu pesa hapo. Usije kumteka wewe. Usije kumteka huyu mama watu, Mama Regina. Unaona? Hapa kishafanya biashara yake tangu asubuhi. Kumekucha yupo hapo kazini. Umeona? Tuwenzetu katika huu ni mzani bila shaka unaona kama hivi anampimia mteja wake maharage na ni maharage ya njano. Kilo shilingi ngapi Mama Regina?
Kilo ya maharage na 2700, 2700 ya juu.
Okay, 2700, 2600 kwa bei ya jumla. Nikisema jumla unamaanisha kwamba una kuanzia kilo ngapi?
Kuanzia kilo 5 na kuendelea.
Kilo 5 kuendelea. Kwa hiyo mimi nikija hapa nataka kilo 5, nikikupa shilingi 2600 unanipimia kwa shilingi 13,000.
13.
Unaona bana? Lakini mtu akija na kilo, kitaka kilo moja utamuuzia shilingi 2700.
3000 kwa kilo moja.
3000 kwa kilo moja. Wow. Oh my goodness. Kumbe ni bei. Na haya maharage mnatolea wapi bibie?
Maharage tunatolea Kasulu au Karagwe.
Kasulu ama Karagwe. Unaweza ukatuvunjia siri ya biashara kule Kasulu unapata shilingi ngapi? Siri ya biashara bana kidogo. Kuna watu wengine bwana wanataka kufanya biashara hii.
Kasulu saizi hayana msimamo, yanapanda yanashuka.
Yanapanda na shuka. Kwa hiyo kama sasa tuseme kama kupanda kwake inaweza kufika shilingi ngapi? Kasulu.
Saizi yameshuka na 2200.
Mangalu kama hayo. 2200.
Kwa huko huko.
2200 kwa kilo. Okay, na kipindi ambayo yanashuka.
Sasa hivi ndio yameshuka. Alikuwa amepanda, alikuwa na 2700, 2600.
Yameshuka 2200. Okay, sasa hivi 2200 yameshuka. Sasa hivi akipanda inakuwa 2700. Na okay kwa kilo. Na wewe ukinunua 2700 unakuja kuuza shilingi ngapi kama akipanda huko?
Ukinunua 2700,
Ili utengeneze faida.
usafiri na gharimu 100 au 130.
130,000 au 100,000.
Kwa hiyo akifika hapa inabidi uuze kama ni 2700, inabidi uuze 2900.
Okay. 2900. Kwa hiyo inabidi kidogo uangalie kutengeneza faida. Kwa mfanyabiashara siku zote, mfanyabiashara hajawahi kucheza mbali na kalamu na karatasi au daftari. Biashara yote bila kalamu. Kwa hiyo huyu mama ni yani ukimfuata siku yote, kama unampigia simu au utamfuata pasokuu, atakushauri kuhusiana na biashara ya maharage kwa sababu anaijua nje ndani. Una muda gani unafanya biashara hii?
Na miaka karibia 6.
Miaka 6 ni umri wa mtu mama. Kwa hiyo hapo umetoboa mamangu. Hongera sana. Na kama kuna siri yote pengine namba yako za simu, mtu ana maharage anazalisha Karagwe, ni labda ana maharage Karagwe, anataka kuuza, pengine hajapata soko au yuko Kasulu, anataka kukuuzia moja kwa moja akupigie simu. Kuna tatizo kama ukitaja namba zako za simu au unaogopa nani? Matapeli. Taja namba za simu au mafisadi. 0 0 ngapi?
076 87
076 87 10 500.
500.
Iko WhatsApp hiyo?
Amna.
Ya WhatsApp ipi? Kwa sababu mtu anakupigia picha bwana na Rose Coco nje na maharage unafanya pia na nafaka nyingine.
Sasa sijaikalia, labda mpaka niangalie.
Sawa, ukimpigia kwa namba hiyo ya simu, yeye atakutajia namba ya WhatsApp, alafu atakutumia aina ya maharage alikupo nayo. Kuna aina ya bidhaa nje na nafaka hizi kama maharage. Una nyingine? Kitu kingine nje na hapo una karanga pia.
Kuna karanga.
Naomba tuangalie karanga yako kidogo kwa uchache. Tusilie hapo ofisi yako, sio? Ni wapi, mtaa gani? Kama kweli wanawake wameamua kwa kweli. Sasa hivi hakuna mwanamke fala. Kila mwanamke sasa hivi anashughulika kikamilifu katika utafutaji wa kipato halali. Hizi hapo karanga. Mama Regina akifanya biashara karanga ndani ya soko la Kahama, ambapo Karanga kilo moja shilingi ngapi sasa hivi?
Karanga kilo moja ina 2500.
2500. Na wewe kama unanunua unanunulia wapi? Karibu kiongozi. Karibu kwa Mama Regina. Huyu hapa ni mjasiriamali mkubwa sana hapa Kahama. Sasa ukinunua na shilingi ngapi ile?
Karanga tunachukulia Dodoma sasa hivi na 2300.
2300. Okay. Na 2300 unauza 2500. Okay, kuna kipindi inapanda mpaka 3500, sio? Kilo.
Inapandaga mpaka 4000.
Mpaka 4000. Miezi gani hiyo ambapo inapanda sana tuseme?
Kuanzia mwezi wa 11, wa 12 hadi wa kwanza.
Ndio inapanda zaidi. Okay. Mwezi wa 12 mpaka wa kwanza. Hapo karanga inaenda mpaka 4000 kwa kilo. Sawa sawa. Kule unafuata mwenyewe kule Singida ama unaletewa kwa magari ya jumla?
Tunaletewa kwa magari ya
Kwa magari ya jumla unalangua kisha unaanza kuuza rejareja ndani ya soko hili. Hongera sana. Nje na hapo kuna nini tena kingine? Kuna nafaka nyingine naona kama hivyo. Karibu bibie. Njegele. Njegele shilingi ngapi kwa sasa hivi kilo?
Njegere imepanda sasa hivi na 2600 kwa bei ya jumla.
2600 kwa bei ya jumla. Okay, sawa sawa. Ikiwa imeshuka inakuwa shilingi ngapi katika soko hili?
Shuka waga tunauza 2000.
2200. Njegele inatokea wapi?
Hiyo nitakia Kasulu.
Inatokea Kasulu. Kumbe Kasulu ni hatari bwana, inazalisha mazao mengi. Tumeona bidhaa nyingi hapa katika soko la Kahama zikitokea Kasulu na kisha kufika hapa soko kuu na kuwasaidia watu wengine kupata ajira, akiwemo Mama Regina. Twenzetu mahali pengine yuko busy sana kama unavyoona, mama wa watu anachapa kazi hapa, kazi tu, si ndio? Asante sana. Kuna mahali
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. Aje Farms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na Aje Farms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni Aje Farms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa Aje Farms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la Aje Farms. Wote mnakaribishwa.
kwa kuwa rais wetu ni mama, tunaona katika soko kuu hili pia kina mama wako nyuma. Unaona mama wengi sana tumekuta katika soko hili. Si soko hili tu pekee. Soko kuu la Arusha tumekuta kina mama wengi wakijihusisha na masuala ya biashara. Tumeenda pia soko kuu la Zanzibar tumekuta mama wengi sana wakifanya biashara. Tumeenda soko kuu la Kilombero Arusha tukakuta mama wengi wakifanya biashara. Kwa hiyo wamama sasa hivi wanaongoza kwa mfano. Huyu hapa mama nani vile? Mama? Sorry. Mama Glory yule pale. Mama Glory, samani kusumbue. Kwa sasa hivi maharage ya njano unauza shilingi ngapi?
Maharage ya njano nauza 2700.
Na 2700.
2700.
Okay, sawa sawa. Na ile pale na njegere shilingi ngapi unauza?
2500. 2500.
2500. Na hii maharage inaitwa nini hiyo?
Kitenge
Kitenge. Kitenge unauza shilingi ngapi?
2600.
2600. Na wewe unatolea wapi maharage kitenge?
Maharage kitenge natolea Karatu
Karagwe. Kwa tuseme kama ukinunua ule Karagwe unaweza kununua shilingi ngapi? Kama siri ya biashara vile.
1900.
1900 na wewe unakuja kuuza
2600.
2600. Kuna wakati ambao yanaadimika kabisa na kwisha na unakosa. Miezi gani hiyo?
Miezi kama hii bado hayajawa mingi.
Aja sasa hivi yako adimu au sio adimu?
Kitenge iko adimu.
Kitenge ni adimu. Kwa hiyo ndo bei ya 2600 ni bei ya juu sana. Yakiwa mengi inauzwa mpaka shilingi ngapi?
2000.
2000, shilingi 2000 kwa kilo, sio? Okay, sawa sawa. Bi mkubwa, naona pia nje ya kufanya biashara hii umefanya biashara nyingine pia, naona una cherehani hapo mashine. Umetengeneza kiwanda ndani ya soko pia vile. Kwa hiyo una taaluma pia ya ushonaji, si ndio?
Aina suti anaoshona vile vile.
Nashona nguo za kike.
Wow, hongera. Wow, nitamleta mke wangu hapo mshone suti. Asante sana. Hongera sana mamangu. Kwa namba zako za simu pengine mtu anataka kufanya nawe biashara kwa namna moja au nyingine.
068 70 80 590.
068 70 80 590. Sasa uko na smartphone pengine uko na WhatsApp, mtu anaweza kutumia labda fashion fulani, nataka nishone au nataka nifanye biashara na wewe ya maharage ya kitenge. Anashona vitenge pale, alafu anauza maharage ya kitenge. Siri ya mafanikio ni nini? Asante sana. Twenzetu pia kwa vijana. Sio kama kina mama pekee tu anafanya biashara ndani ya soko hili la Kahama, soko kuu, lakini pia tunaona pia vijana ambao nao wameamua kuacha kulalamika, hamna ajira, hamna ajira, hamna siri nini, nao wameamua kwenda kujituma kwa kufanya biashara halali ndani ya soko hili kwa kuuza nafaka. Na huyu hapa tunaenda kuongea naye ni kijana ambaye amethubutu. Amethubutu hapa, anapiga pesa hapa. Unaona? Kwanza asubuhi anapiga pesa. Mwenzangu huko pale una makaratasi yako umemaliza chuo kikuu, alafu unasubiri ajira. Si ndio? Chuo kikuu cha Dar es Salaam unasema mimi na degree 2. Subiri tu mpaka subiri utazeekea pale pale. Mwenzako anafanya biashara hapa anahesabu hela kuanzia asubuhi. Wewe uko pale unasema mimi na degree, niko na degree 3. Chuo kikuu cha si wapi wapi, unataja vyuo vikuu vyote unamaliza, lakini pesa umeingiza, degree inaingiza pesa. Huyu hapa ndugu yangu anaitwa nani?
Naitwa Alex Sebastian Sima.
Huyu Alex, Mr. Alex ambaye soko kuu la Kahama hapa unafanya biashara nafaka aina ngapi hapa unafanya?
Biashara nafaka aina nyingi.
Aina nyingi. Na tutajie mfano maharage.
Nafanya nafaka maharage ya njano.
Okay, sasa maharage ya njano tukaribie hapa tu hawezi kuyaona.
Nafanya ya njano, njano ndefu
Okay, sasa kuna njano fupi na njano ndefu.
na njano fupi.
Aha.
Hii njano ndefu ni ya Kasulu, njano fupi ya Burundi.
Sasa. Sasa ya Kasulu ya Burundi. Hadi Burundi inaleta kitu hapa.
Ipo.
Bwana we.
Kuna na kinule pia.
Kilule.
Kinule ni maharage kutoka Burundi na yenyewe.
Kinule. Inatoka Burundi hiyo. Sawa, hiyo bidhaa inatoka Burundi.
Lakini ukiyapika yanakuwa kama haya, kama njano, kama njano.
Yanabadilika. Yanakuwa njano kama njano.
Hayana utofauti.
Okay.
Kuna njegere, kuna makande, mahindi yaliyokobolewa.
Kuna njegele ile pale, ndugu mtazamaji. Kuna makande. Makande ni mahindi yaliyokobolewa kwa taarifa yako.
Kuna ulezi wale walishe.
Kuna ulezi wa lishe, sawa sawa.
Kuna njugu, kuna karanga, kuna kunde na kunde pia.
Kuna njugu mawe, sawa. Kuna karanga pale. Sasa tunataka na nini? Na kunde pale, sawa sawa. Hizo kunde pale. Tunataka kujua bei ya kila kimoja na unakipata wapi kwa shilingi ngapi. Sasa tukianzia na maharage hii njano fupi.
Ndio.
Unaipatia wapi? Unauza shilingi ngapi kwanza kwa hapa?
Njano fupi nauza 2700 kwa bei ya jumla.
2700. Okay, sawa sawa. Na njano ndefu
Njano ndefu nauza 2800.
2800 ambayo yenyewe imetoka Kasulu, sio?
Ndio. Imetoka Kasulu.
Kuna wakati inatoka Burundi hiyo. Inatoka Burundi ni hii hapa, fupi.
Ni hapa fupi inatoka Burundi.
Sawa sawa. Hii Kasulu, Karagwe mpati kutoka Karagwe.
Karagwe tunapata kwa uchache sana baada ya hajaanza kuingia.
Lakini kwa uchache sana. Hajaanza kuingia.
Lakini kwa sasa hivi wanaleta haya bei ya jumla tunauza 2800.
Ona sawa sawa. Bei ya jumla shilingi 2800. Kwa unaweza kuuza reja reja
2800. 2700 nakuuzia.
2700. Okay.
Hii Burundi.
Burundi. Burundi all the way from Burundi to Tanzania. Haya hapo maharage. Njano fupi.
Njano fupi
Unaona?
2700.
2700 reja reja, jumla 2100.
Yote ni mazuri. Rejareja 3000, jumla 2700, jumla 2800, rejareja 3000 vile vile kwa sababu.
Haya, Kwa 3000 kwa reja reja, alafu jumla unapata hapa kwa shilingi 2700, si ndio?
700 ndio.
Kwa 2800.
Ndio.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo fupi ni kama vile inapendwa zaidi, ha? Au kwa sababu inatoka mbali.
Hii inapendwa zaidi kwa sababu ladha yake ni kama ya gololi pia.
Kama Glory. Sawa sawa, maharage Glory.
Kwa hiyo goli ikiwa adimu inabidi achukue ya Burundi kwa sababu testa ni ile ile.
Okay. Test ni ile ile. Kwa hiyo maharage ikikosekana maharage Glory ambayo siyakuta hapa, watu wateja upendelea maharage ya njano mafupi kutoka Burundi.
Ambayo hakuta maharage ya
Na unasikia bei yake kidogo imechangamka ikilinganishwa na yale maharage ya njano marefu. Na pia
na pia ni maji mara moja, yanawahi kuiva.
yanawahi kuiva. Haya, hii yana okay, sawa sawa, yanawahi kuiva.
Yanawahi kuiva haya Burundi, alafu pia yako vizuri.
Radha yake mzuri sana.
Nzuri. Kwa hiyo ukija kwa kinule hii, kinule ni maharage ambayo ukiyapika mchuzi wake unakuwa kama njano, hayana utofauti rangi.
Twenzetu hii kinule. Okay, sasa. Tofauti rangi si tu peke yake.
Pia ni matamu zaidi.
Na shilingi ngapi?
Alafu ni bei yake 2500.
Bei shilingi 2500.
2500.
Okay, sawa sawa.
Wanayatumia sana wanafunzi wa mashuleni.
Mashuleni 2500. Bei yake kidogo nafuu kidogo.
Wale wanao nafuu, na yenyewe ametoka Burundi vile vile.
Lakini hayo yanayo imetoka Burundi vile vile. Burundi, sawa sawa. Kwa Tanzania kuna sehemu Kinule wanapozalisha hii maharage?
Kwa Tanzania bado hajaanza kuzalisha Kinule.
Kwa hiyo wakulima Tanzania, hebu jiulizeni mara mbili mbili kwamba haya maharage Kinule hatuwezi kuzalisha hapa Tanzania, tukatengeneza fursa za Watanzania zaidi kuliko kutengeneza fursa za Warundi.
Karibu 1700.
Anyways, utaifa ni kwanza, utaifa kwanza. Uzalendo kwanza. Ya akiendelea kumhudumia mteja wake, tunaendelea kuangalia ulezi shilingi ngapi?
Ulezi 1700 bei ya jumla.
Bei ya jumla 1700, bei ya rejareja 2000.
Bei ya rejareja 2000.
Okay, njugu shilingi ngapi?
Njugu ni 2500.
2500 reja reja, jumla
Rejareja jumla 2400 namwachia.
sawa sawa. Mhudumie mteja wetu. So tuko soko kuu kwa kama wewe ni mgeni katika channel yetu ya YouTube na ndio mara yako ya kwanza pengine unaona vipindi vya namna hii. Tunatembea masokoni, masoko yote Tanzania bara na visiwani, lakini pia tunatembelea mashamba, wakulima, wazalishaji, wafugaji, viwanda mbalimbali, na kisha kuhakikisha kwamba pande mbili ama tatu zinakutana, wazalishaji na wafanyabiashara wanakutanaje?
Yaani bei ni moja tu. Sasa
Njia ya kuwakutanisha ni kama hii taarifa tunaozalisha kupitia Aje Farms, mashamba na utembea. Twenzetu kwenye makande pale. Makande shingapi?
kwa msimu kama sasa hivi wa mahindi, makande yameshuka 1500, 1400 namuuzia kwa bei ya jumla
Okay. Bei ya jumla 1400.
1400.
Reja reja
Rejareja 2000.
reja reja 2000 kwa kilo.
Rejareja 2000
Sawa sawa. Kwa hiyo natizama hiyo tayari ni biashara, kwa kuwa mahindi sasa hivi yako mengi, ni msimu wa mahindi, na kwa hiyo bei ya makande pia inapungua. Kuna kipindi ambayo inapanda miezi gani? Kuanzia mwezi wa ngapi?
inayopanda kuanzia mwezi wa 11 hivi.
11 ndio bei zinafanya nini?
11, 12 yanakuwa yanapanda.
12 yanapanda. Sawa sawa. Kwa 11 12 mahindi yatapanda. Bila shaka kuna maeneo mengine yatapanda kuanzia hata mwezi wa 9, sio? Ya, inaanza panda taratibu. Sawa sawa. Kwa mtu anayeuza ambaye amezalisha mahindi na anataka kupiga pesa nzuri, hemu hifadhi kidogo, kuwa mwenye subira mpaka mwezi wa 9, wa 8, wa 10, 11 hadi 12. Baada ya hapo tena yataanza kushuka kama anavyotueleza Mr. nani vile?
Mr. Alex,
Mr. Alex. Okay, tuko na karanga bila shaka pale tunaona mambo mengi sana pia na tangawizi na vitu mbalimbali. Karanga sasa hivi shilingi ngapi kwako?
Karanga sasa hivi 2500, 2400 kwa bei ya jumla.
2500. 2400 kwa bei ya jumla. Kwa hiyo yeye Mr. Alex uzuri wake anauza rejareja na jumla. Umeona? Wewe tu anaweza pia ukafanya naye biashara kama upo hapa hapa Kahama, unaweza fanya naye biashara ama upo pia Mwanza huko kokote ulipo, anaweza kuuzia bidhaa kwa jumla na ukaenda wewe pia kwenda ukauza na ukatengeneza faida kama tulivyoona hapa. Kuna bei ya jumla na bei ya reja reja, na isitoshe kuna mazungumzo. Namba yako ya simu
Namba yangu ya simu 0626 90 89 71.
0626 90 89
Naweza kurudia kwa manufaa ya wasikilizaji na watazamaji.
0 ya 0 06 26 90 89 70.
06 26 90 89 71. Napatikana masaa 24 na WhatsApp napatikana pia.
Masaa 24. Yeye anasema online. Tabia mfanyabiashara muda wote anawinda. Kwa hiyo yeye muda wote anawinda, ukimpigia simu hata usiku wa manane atapokea simu.
Napokea.
Na WhatsApp tunapatikana. Na nitumie picha siza nini nini unamtumia, alafu mnafanya biashara.
Napatikana kila kitu. Natuma hadi Twitter napatikana.
Twitter na hiyo kitu ya inaitwa TikTok kwa jina gani?
Napatikana. TikTok napatikana. Napatikana kwa jina Eugene Sebastian.
Eugene Sebastian. Ukienda TikTok, ukienda Twitter ambao ni X kwa sasa hivi, Facebook pia unaweza kumpata Mr. Alex ambaye anapatikana kwa jina la Eugene Sebastian. Unaona simu zake za kazini zinaita zile pale kutoka mikoani, anapiga pesa ule pale, unasikia bwana. Kila la heri bwana, ndugu yangu, asante sana.
Shukrani sana.
Okay, haya.